Mimi pia niko salama madam.
Eh.
Ya sasa kuna kazi ulitupatia, sisi ni wale vijana wa David.
Oh.
Sasa David aliweza kutuambia tu execute hii kazi. Si unajua huyo jamaa anaogopa mambo ya kuchukua damu, na ulisema kwamba taifa inalindwa na damu.
Ah, huyo naye. So, mumefika wapi na kazi?
Kazi iko sawa, si tumekutumia message. Hebu angalia WhatsApp yako, tumekutumia venye tumemaliza kazi vizuri. Angalia WhatsApp yako.
Hapo mumemaliza kazi?
Tumemaliza kazi, hata tumekutumia mapicha. Maureen is dead.
We, that is so good. Wacha niangalie tu sai sai.
Hebu angalia madam.
Usikate.
Ni Bravo.
Ah, yeah, this is so good.
Sasa kazi imeisha.
Eh, kazi haijaisha.
Ethiopia, lakini nilikwambia mimi twende unipeleke Ethiopia maadhe.
Ethiopia nakupeleka kwanza. Hii kazi yenye umefanya imenifurahisha sana.
Eh? Okay.
Hiyo kazi imenifurahisha sana. Hata kuna wakati nilipea kijana mwingine kazi kwa jina ya John Tez na hakuifanya vizuri hivyo.
Oh, Jonte.
Eh, unamfahamu?
Jonte ni best yangu baya madhe. John best yangu baya sana.
Oh,
Eh.
sasa yeye alishindwa na hiyo kazi na nimeona wewe umefanya hiyo kazi.
Mimi nakwambia naitwa Bravo. Bravo.
Ah,
Hakuna kitu inanishinda.
hiyo ni bravo. Ah, kazi umefanya vizuri.
Eh, nimemanda tayari.
Kama hiyo ni kazi umemaliza hiyo kazi umefanya vizuri kabisa.
Na manyonga iko wapi?
Ah, hiyo mambo ya pesa isikusumbue.
Yeah.
Mambo ya pesa isikusumbue.
Eh.
Eh, utakunywa gani leo?
Leo lazima leo niende Limbe.
Sawa, unitumie till
Yeah.
na sehemu yako lazima utapata. Nimefurahishwa sana na kazi yako.
Okay.
E, kama ni hivyo nitafanya kazi na wewe.
Mambo iko sawa.
Madam, hata mimi.
Mimi nataka nipandishe cheo.
Madam, hata mimi nimefanya kazi, sio yeye peke yake. Sasa we Bravo.
Oh,
We.
Mimi nimemanda, mimi nimemanda.
mumefanya kazi kwa pamoja?
So wewe unajitetea peke yako.
Nani ameimada hiyo kazi yote? Si mmeifanya kwa pamoja?
Mimi nilikwambia mimi
Si umeona hapo picha tulikuwa sisi sote na chuma.
mimi nimemanda.
E, nimeona nyinyi nyote. Alafu niulize, hebu nyamazeni kwanza. Hebu niwaulize
Sawa.
Ah.
hiyo kazi si kila wakati hiyo kazi ikifanywa, hata kama Jonte aliwashinda na kitu kimoja, alikuwa ananifanyia kazi na anatoa kidney.
Eh. Eh.
Hiyo kidney mumeacha tu imeenda hivyo, ama hamjui hiyo ni pesa?
Tuta.
Anatoa nini?
Kidney
Aya.
hamjui hiyo ni pesa?
Ah.
Ah, madhe. Sasa umejua sasa tushamwacha huko na tuwezi rudi.
Male sasa.
Sasa next time ukipata kazi
Ah.
Eh.
unamaliza kazi yote, si ati unaacha pesa na pesa ndio unaitisha.
Ama naweza rudi, si unitumia mafuta nirudie.
We.
Ah?
Nitumia mafuta nirudie.
Achana na huyu akotei madhe. Huyu sasa tutarudiaje na tumemwacha mahali na labda amepatikana. Si tutatresiwa. Achana huyu akotei.
Ameshatei.
Yeah.
Wacha kunichomea buda.
Kama ametei hiyo sitaongea naye, ongea na wewe mwenye akili yako iko sawa, na umwambie saa ya kazi asikuwe akitei.
Ongea na mimi madhe. Yeah, hata nilimwambia lakini sasa imagine amechapa huyo dem risasi kama sita juu ya hiyo mambo, lakini pia imemsaidia juu
Ah, hii kazi haiwezi enda hivyo.
Yeah.
ameua bila kujali.
Risasi sita imekuwa mingi sana. Hii kazi wenye wanaifahamu ni risasi moja na kazi imeisha.
Ah, ah.
Ma,
Eh,
Unawekanga alama mzuri.
I hope umefanya kazi yenye hakuna stress.
Amadhi hatuwezi mbonga na wewe private.
Unataka tubonge kuhusu nini?
Eh, maadhi unaona,
Niite madamu, usiniite madhe.
madam, pole pole, I'm sorry.
Eh, yeah.
Eh, lakini mi naomba cheo.
Sasa unataka cheo gani?
Leo siwezi nikakupea na kazi moja. Fanya kazi yako kwanza vizuri. Ukifanya kazi kama tatu
Yeah.
unapata cheo.
Oh.
Madhe, achana mwenye anataka cheo, mi nataka tu job, mi nataka connection, uniconnect na kila mtu, hata hao watu wako wenye uko nao.
Wewe jam. Wewe Njeriat, my friend.
Acha.
Sasa wewe ndio tutacheza na wewe kazi. Hii kazi tutafanya na wewe juu yeye anataka tu cheo na hajui sisi tumeanzia wapi ndio tufikie hapa.
Asante madhe. Juu mimi by the way, mi najiamini kazi.
Yeah.
Mimi hata ukinipatia boss wako nimfanyie kazi, sita disappoint madhe.
Niliwaambia mi ndio boss wa hii kazi na juu mumefanya hii kazi vizuri, David naweza muacha na Kiplagat niwachukue nyinyi.
Asante madhe, na mimi huyo mambo ya Kiplagat sitaki hata nijue huyo Kiplagat.
Ah.
Juu huyo
Alitukoni pesa ingine akutujenga.
jamaa kwanza ni mkono mbaya. Huwa ukimpatia doo hata alipi wafanyikazi.
Huyu ashaingiwa na kiburi, na kwa sababu ako na kiburi, hata mi naona nitamwacha na hiyo kazi ni mimi nilimpea.
Sawa sawa madhe, sisi tutafanya kazi na wewe na ni wewe tu. Mimi sitaki mambo ya Kiplagat mahali.
Mimi nataka kwenda ati tiketi unapatia tiketi yako mtu mwingine sijui ndio upate nini.
Yeah.
Mimi nataka kwenda direct.
So kama hutaki mambo ya Kiplagat,
Ah.
Hata na huyo Devi wake wakae tu.
na sasa David ndiye amenipea nyinyi, lakini venye mumefanyia hiyo kazi ikanifurahisha.
Na mimi naomba hiyo Ethiopia niende ndio furahi sana.
Hapana, kwa hiyo ya Ethiopia bado siwaamini.
Sawa sawa, lakini si tunaweza enda na David basi madam.
Sawa.
Mkiwa na David mtawapea kazi, lakini kwa hiyo kazi ya Maureen mmeifanya vizuri sana.
Unajua ni ya interior, hiyo ingine ni external.
Sasa unaona hiyo kazi ya external ndio huwa ninafanya sana sana na watu wanaifahamu, na mkae mkijua, mkipata kazi kama hiyo ya Maureen
Yeah. Eh. Eh, mazejo.
usiache kidney iende bure.
Sawa mazee.
Sie tunatafuta pesa na uko na pesa mkononi
Sawa mazejo.
na hutumii.
Sawa mazejo.
Sasa madhe, no, madam, sorry madam, nikuulize.
Yeah. Uliza.
Sasa hii kidney tukichukua, umejua kama ni pesa ngapi hivi, naweza hata risk nirudie hiyo ya Maureen because hajakufa sana.
Hiyo kazi ukishamaliza we ni kama hujakomaa kwa kazi ama uko tei.
Hapana, siko teisi na, nasema hivi inaweza kuwa do ngapi hivi, hata mimi naweza risk nirudi nichukue hiyo kidney.
Kwa kidney nitakupea si pesa mingi na si kidogo, lakini kwa hiyo nayo wachana nayo juu sitaki ushikwe.
Madhe, mi niko careful, siwezi shikwa. Najua tu venye nita play game yangu. We niambie tu inakuanga how much, alafu nione venye nitafanya.
Kwa kila mmoja nitakupea 100,000, lakini zingine biashara inahusu watu wengi, si we peke yako.
Hey. Oh, iko na watu wengi.
Yeah.
So ni mimi ndio nitaisafirisha ama we nakuletea tu?
Unaniletea tu, kuna mtu nitatuma, kuna daktari nitatuma azichukue zikiwa hivyo.
Eh.
Yeah.
Alafu madhe, si unajua hii job ni risk na umejua labda umekuwa ukifanya kazi na waoga. Mimi naweza nikakusaidia mpaka nikibeba uniamini tu, alafu unaniambia huyo daktari ni nani, mi nampelekea bila wewe kutresiwa. Si umejua sasa hivi tunafuatwafuatwa sana.
Hii kazi si ngumu, kwa waoga wenye hawataki kazi ndio ngumu kwao.
Ndio maana mi nasema mimi si muoga, naweza jaribu. Uniambie tu location ya hiyo penye daktari anaweza patikana, mi niende ni risk nichukue hiyo kidney nimpelekee direct.
Yeah. Hapana, kazi ikishafanywa mtu huwa harudii hapo.
Okay.
Oh, sawa madam, sawa madam, asante.
Yeah.
Umejua sasa sisi pia
Lazima unajua tufunze bado.
Umejua wewe sasa
Kwani mnataka mimi ndio niwafunze, hamjielewi?
lakini madam, si umejua wewe umekaa kwa hii idara for long. Wewe sasa tangu ukue hizo macrown zote uko nazo, si umefanya mengi.
Eh, ni kinara.
Kazi nimefanya mingi na nikipata kazi tumefanya na hakuna hata siku moja tumewahi shikwa.
Si umejua sasa wewe ni mkubwa, wewe ni donga. Na ndio maana hata nilikuwa na courage nikifanya nikiingia kwa hii job manze najua tu itakuwa poa, ni kwa sababu niko na donga kwenye kando yangu.
Eh, mazejo.
Si mi hata nikibambwa si utanitoa tu boss.
Hakuna mwenye atakushika.
Hizi vitu zote ziko kwa mkono yangu.
Na kuna ofisa anaitangwa stupid madhi, tutafutia anatusumbua sana.
Ah, huyo ofisa huyo ni mtu wangu, kuna tu venye nitaongea na yeye na ishe. Hiyo isikusumbue, wewe fanya kazi yako.
Sawa.
I hope hakuna trace yoyote imepatikana.
Ati officer stupid huwa anafanya na huyu mjinga anaitwa Deno wa IPOA ni mtu wako.
Huyo Deno wa IPOA, huyo mtu kweli nilisema mnitafutie picha zake. Unaona venye umetuma hii kwa WhatsApp? Ya hiyo Deno pia nitumie kwa WhatsApp.
Yes, mimi niliambiwa, huyo jamaa aliniambia tulivyokuwa venye ulituambia unawataka, tukaambiwa kuna ofisa pia anakuanga naye hapa anaitwa Stupid.
Yeah. Sasa huyo stupid naye ni mtu nimemsikia, na huyo kumfikia si ngumu.
Stupid ni kama anatumia ndumba.
Shida ni huyo Deno. Huyo Deno ndio shida. Deno ndio shida.
Wacha tutafute sura yake, tukipata sura yake. Lakini madam, mimi kila ambacho naomba, kama tunafanya deal na wewe na tunafanya na wewe, najua huyu Kiplagat wako anakuanga kigeugeu, asione hata picha zetu, sura zetu, au usiweze kumuonyesha, na tutakufanyia
Yeah.
Usimuposie.
kazi safi.
Sawa, bora ukuwe unaweza timiza sehemu yako, hata huyo Kiplagat hatakuwa kwa hii maneno.
Nitatimiza madam boss, mimi nitatimiza kila kitu, iwe tu Kiplagat asiweze kunijua hata kidogo. Juu umejua Kiplagat atakangi watu wenye wanafanya biashara zake, atakuja kutumaliza. Amemaliza watu wengi, tunamjua.
Huyo ni mjinga, hata ni kama anataka hii cheo yangu na sioni akifikia, hajui nilitumia nini nikafikia hapa.
Anageukianga.
Huyu hatapata. Kwanza madam, ukisikia tu siku yenye unataka Madwe, unatuambia tu, tutamtafuta na tutamsaka mpaka tumuue.
Yeah.
Utamsaka.
Huyo bado tunamuhitaji kwa operation zingine. Yeah. Sasa unaona hiyo operation ya kwanza yenye umemalizia, hiyo ni kazi ya maana sana umefanya, juu yeye badala afanye kazi naye anaenda kufanya ngono.
Asante sana madam.
Yeah.
Huyo kazi yake tu ni wanawake huku na kule.
Alafu sasa unaona venye ameniletea shida mingi.
Shida yake ni hela bati.
Sasa hii Maureen kama angekuwa amemzalisha, sasa hata sijui mtoto wa Maureen atakuwa vipi.
Mtoto kwani mumeacha mtoto kwa tumbo?
Hapana, si ule mtoto si alishazaliwa, sijui ni miezi 7, sijui miezi 8, sijui anaelekea 1 year.
Oh, nilikuwa nafikiria bado ni mimba. Hata huyo mtoto mfuatilie muone venye mtamalizana na hiyo mambo.
Ai, madam, tumalize mtoi hii.
Yes. Kama huwezi maliza, chukua upeleke uishi nayo kwako. Kuna kizuizi yoyote itakuwa mbele yangu.
Iko sawa madhe.
Madam, sasa mtoi wa 7 months hata kuna kitu najua, si tumwache tu hapa chukuliwe na ka Good Samaritan.
Sasa ni mimi napeana oda ama ni wewe?
Sawa, pole pole madam, pole madam.
Ni mimi nakupanga kazi ama ni wewe unanipanga?
Pole pole madam.
Kwa hii si kutaka maoni yako.
Ni sawa sawa, nimesema pole basi.
Nimesema kitu yeyote niko na hiyo jina ya Maureen.
Na wewe kwanza ndio unataka cheo.
Wewe achana mambo ya cheo.
Hiyo
Unajibonga sana.
iishe, bora iko na jina ya Maureen.
Unajibonga sana.
Ni sawa, si ubonge basi. Bonga na donga basi.
Madhe, hiyo kazi hiyo mtoe mimi namsafirisha.
Kama hiyo ya mtoi utawezana nayo hapo sasa umeanza kuongea.
Ai, hiyo nasafirisha.
Hapo umeongea sasa.
Safi, mimi nakwambia naitwa Bravo.
Na kama uwezani na hiyo ya mtoto utawachia mwenzako, juu chenye nimekuambia sitaki any trace.
Sawa madhe. Na unikumbuke leo.
Leo kila kitu mtakula kwa bili yangu. Kazi yenye mmefanya, mmefanya kazi ya maana sana.
Sawa.
So tumeachana na assignment gani?
Hii tumetuambia mtoto.
Hiyo ya mtoto hata ni ya dakika kidogo sana. Hiyo ni kitu hata unaweza funika tu.
Hii ya Ethiopia madhe nimekwambia tuweke pale mbele.
Na nikuulize, saa yenye mlikuwa mnamaliza Maureen hakuwa na mtoto?
Mtoto Maureen tumemuokota huko. Na unajua ni mtu alimbe kidogo na mashashi kidogo. Na tukamchoa twende hivi, lakini tumetumia demu mwingine.
Huyo dema ako salama?
Huyu demu hata yeye akicheza tunamanda.
Hii mambo sikutaka ihusishe watu wengi.
No, hapana, Mori mali anakaa, unajua saa hii hatumii simu sana.
Hiyo simu yake mliconnect?
Hatungefikia yeye, tukatumia huyu demu yetu, ni demu yangu.
Oh, ni mtu wako.
Eh, demu yangu.
Mnyamazishe kabisa na yeye pia asiongee.
Ah, hiyo ni kidake. Hata mi nataka sasa nimupeleka outing hii weekend. Hapo kwenda pale Ethiopia nikikunywa na mahela sasa tuenda outing huko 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 Twiga Beach huko karibu yaani hata kama Mombasani huko madhe
Mambo ya Ethiopia kwanza tuangalie kwanza.
samadhe.
Sawa sawa.
Eh,
Umefanya kazi yenye hai like not rest.
sawa madhe.
Umekuwa kwa hii kazi kwa miaka mingapi?
Hii kazi mi nikwambia niko na miaka 7. Saa hii nilianza kuwa na 15 years. Saa hii unajua mi niko na 22 years. Eh,
Sasa hiyo path yenye umechukua hiyo ni path mzuri yenye inaweza badilisha maisha yako.
yeah. Okay.
Yeah.
Oh, sawa madhe, no tusaliti.
Mimi siwezi nikawasaliti na nyinyi msithubutu kunisaliti.
Unajua Kiplagat unafanya kazi baadaye anakuja anakupeleka mbinguni.
Hakuna kitu kama hiyo, lakini pia ukifanya kazi mbaya.
Ah. Unajua Jonde, tunakumbuka ule kijana mwingine anaitwa Jonde, ali karibu amsafirishe.
Jonte naye alikuwa na makosa. Unajua hii kazi inataka uaminifu ya hali ya juu.
Aliponea chupuchupu, hata saa hii amefungwa chuma ya mkono.
Hiyo chuma alitokana nayo wapi?
Si alipigwa risasi na Kiplagat.
Sasa huyu Kiplagat sioni nikifanya na yeye kazi tena.
Na walikuwa wanafanya na mandawa alikuwa anamletea anamsafirisha, sijui nini alijua aje. Mimi hiyo shughuli yake, hiyo shughuli yake mi namuogopa.
Hiyo Kiplagat tunaachana na yeye, kama hiyo ndio kazi anafanya, huyo tutatoa.
Eh,
Lakini sasa unaona huyo Deno wa IPOA.
wacha sisi tutembee na ule jamaa yetu.
Sawa, lakini nitumie picha ya Deno wa IPOA.
Hiyo nasakanya, wache niingia kwa kijiji, afadhali nipatie demu yangu kava tano hivi, ajifanye anauliza kazi ya kuosha huku mandani mandani tu, aipate hiyo picha aniletee jo.
Akishaipata hiyo picha, nilikuwa nimefikiria tena kwa nafasi ingine, ukipata kuna mtoto wa kiume,
Eh, yeah, yeah.
tushike huyo mtoto tumuweke, ndio ikuwe rahisi kumfikia.
Atoe do. Eh,
Mkidnap mtoto wake.
ndio analeta ungwea.
Yeah.
Okay,
Anahusika na vitu hazimuhusu.
ndio hiyo maze.
Anafaa kuhusika na mambo yanamuhusu.
Hiyo si hiyo picha yake na kutumia we nipatie time kidogo tu kabla safari ya external, patia dakika kidogo tu.
Sawa sawa, we tuma hiyo picha kwanza pamoja na ya kijana yake, labda hiyo ndio itafanya sasa ikufungulie hiyo kazi ya Ethiopia.
Eh, eh, sawa.
Yeah.
Haya.
Usiwe na wasiwasi, kazi ukifanya vizuri.
Amba, lakini niliudhika. Just imagine jamaa yetu Abezi alikuwa anatuletea mavitu mzuri mzuri, Kiplagat bwana anaenda anamchapa ridhi.
Hiyo nayo ni mbaya.
Hapana, tulimzuchia, ndio sababu nakuambia hivi. Mboga Kiplagat si hatutaki.
Sawa sawa, hatakuwa na sisi tena.
Ah, sawa maze.
But nitachagua mtu mwingine juu mi niko na crown kubwa, siwezi shinda kuonekana na nyinyi.
Yes, sawa maze.
Yeah.
Hata ukituita utini, hata kama ni huko Moyale maze, nacherekea kidogo tu.
Sawa sawa, lakini hatujafikia hapo bado.
Eh, sawa maze.
Sawa, leo hakikisha mmekula chakula yote ambayo mnataka, bill zote nitalipa.
Sawa, haya, iko chonjo.
Yeah.
Walikuwa unapeleka kelele yako, chika simu ongea naye.
Sawa madhe.
Sawa sawa, lakini hiyo pati yenu
Yes,
ninatumia David. Hiyo picha imenifurahisha sana, siwezi lala na pesa yenu.
sawa.
Yeah.
Ah, iko chonjo. Sawa.
Lakini endeni kwa hoteli yoyote yenye mnataka mnitumie till.
Okay manze.
Na hata hiyo mzigo ya Ethiopia ikifika nitawapea kidogo, hata kama ni grams 100 mtumie na nyinyi pia mfurahie.
Tuenda sisi unajua lazima tuenda paka Kangundo Road. Lazima tuburudike kidogo.
Muburudike. Baada ya kazi ni kuburudika.
Acha tutafute libe sasa.
Kitu kaa hiyo.
Na foreigner kidogo tuchangamuke kidogo tu.
Yeah.
Yeah. Sama.
Sawa sawa, nimefurahia na kazi yenu.
Asa mkubwa.
Sawa, acha niangalie kwa vyombo vya habari, alafu tutatafutana kwa ajili ya hizo kazi zingine.
Yeah.
Lakini ukitaka nikuamini na hii kazi ya Ethiopia, nitafutie picha ya Deno wa Ipoa.
Yeah. Nimekuambia hiyo manzi, hiyo kesho.
Yeah.
Kesho mbaye jioni lazima umingo nayo.
Yeah. Sawa sawa, hiyo ukinitimizia
Manze jo.
hiyo itakuwa sawa, hapo utakuwa umetimiza kazi yako.
Unajua tunakuanga na lingi na ule demu yangu.
Yeah.
Tumefanya kazi mingi, kazi zote naendanga na yeye, hata Maureen ndiye ametuletea yeye.
Oh. Sawa sawa, kama atatusaidia kwa hii shughuli tutashukuru.
Yeah. Asante.
Yeah.
Haya.
Sawa sawa.
Hello guys.
Nimekwambia tu bana.
I'm in pain actually. That thing has really,
Yaani huyu ni mama amezaa, anataka hata mtoto mdogo.
hiyo kitu imenidisappoint by the way. How can somebody be that wicked mpaka mtoto mdogo?
Anatafuta mtoto mdogo miezi 7.
A 7 months kid.
Na ndio kwambia nakuita najiitanga stupid my friend.
A 7 month kid.
Juu mjinga kama huyo, hata kama ni mkubwa, kubwa wake apeleka mahali ingine. Hiyo siwezani.
Hiyo kitu imeniuma.
Hai, kitu ni mbaya my friend.
Hiyo kitu imeniuma.
But tunaanza na yeye. Huyo ndio mwenye chanzo ya maneno yote. Tunaanza na yeye. Ndio tu tupate mafuta ya kutosha, tutazunguka hiyo nayo.
But bro, hiyo kitu imenivunja.
Wacha tu. Acha hizi ni vitu ndogo ndogo. Wewe umekomaa kwa hii kazi. Na nimekuambia
But leo hiyo kitu imenivunja.
lazima tuweke record mimi na wewe. I'm telling you that fact and truth. Unanielewa? Haya wewe. Avande, si tutembee. Si tutembee.
Hiyo kitu imeniuma.
Tayari tushaiti the target. Ule huyu mnyama mkubwa, ngoja kidogo.
Yaani mpaka watoto. These people are wicked.
Usijali. Usijali.
These people are wicked. These people are wicked, my brother.
Miezi 7.
7 months. 7 months. Mtu anataka uwe.
Hiyo ndio ujinga nilikwambianga sifanyangi.
It's okay. Thank you, my people. I don't have much to say. I'm so emotional right now, and I don't feel like talking anyway, because
Jipe nguvu twende bwana.
that thing is sad, brother. I don't know how people are wicked,
Acha kulia.
but I'm praying to God that one day, one time, wickedness itaisha katika ulimwengu.
Hapa Kenya itaisha.
Hao ni watu wamezaa watoto, akona watoto wake labda wako nje, lakini mtoto wa mtu miezi 7 anataka wawe. How dangerous are these people? Ni sawa, director, let's go. Mi sina maneno yenye naweza sema.
Tutakabiliana na wao.
Let's go. Acha tuchukue hii.
So mama alikuwa anakataa.
Niwekee hii. Niwekee ni.
Alikuwa anakataa kusaidika na alikuwa uliwe.
Miaka miezi 7.
Kubabu ya mwaka hiyo.
Sasa director. It's okay, let's go.
Yes, mo.
Wewe kuja.